Nchi za Tanzania na Ubelgiji zimekuwa na mazungumzo baada ya wafanyabiashara zaidi ya 40 kuwasili nchini usiku wa kuamkia hii leo. Wafanyabiashara hao wa Ubelgiji watajikita katika maeneo 32 yakiwemo ya kilimo pamoja na utalii. Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya amezungumzia ugeni huo.
Leo tuko na hawa wawekezaji ambao wana nia ya kuwekeza Tanzania, na kwa sura wamekuja kama nchi ya Ubelgiji, lakini ndani mwao ni wanatoka katika nchi mbalimbali ambazo ni za Ulaya zilizokuwa na kiu ya kutaka kuwekeza Tanzania. Na hayo yote yanatokana na hali halisi ya sasa kwa jinsi ambavyo wanaona nchi yetu imekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha uwekezaji, lakini pia inafanya vizuri katika masuala ya uwekezaji. Na nchi ya Ubelgiji imekuwa ni miongoni mwa nchi ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo hasa katika kushughulikia masuala ya bandari kwa upande wa Tanzania, Dar es Salaam na Zanzibar, lakini pia wao walikuwa ni wale ambao wana nchi mahusiano ya karibu sana na nchi za Rwanda, nchi za Kongo. Kwa hiyo ni rahisi wao pia kutuunganisha katika masuala ya kibiashara. Kwa hiyo uwepo wa makampuni haya unafungua ukurasa au unaongeza jitihada kubwa ambazo anazifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sisi kupitia wizara yetu, kwamba sasa tumetoka katika ule unyonge wa kuona kwamba uwekezaji ni kama vile unalazimishia. Sasa hivi kutokana na fursa mbalimbali zinavyojifungua, jitihada zinazofanyika katika kuimarisha masuala ya kuhakikisha kwamba hakuna unyanyasaji, tunavutia wawekezaji wetu, mambo ya kifisadi tumeyapiga vita sana, na nyinyi ambavyo mmejitahidi sana waandishi wa habari kutangaza fursa mbalimbali kwenye nchi. Kuna fursa nyingi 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 ambazo ziko katika nchi yetu, ikiwemo fursa za kilimo, fursa za kuwekeza katika masuala ya umeme, fursa za kuwekeza katika masuala ya kuongeza thamani madini yetu. Kiujumla wake viwanda sasa vinaweza kuzaliwa katika maeneo mbalimbali.